Mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba uko mzima buheri wa afya. Tuandamane hadi tamati. Naanza na taarifa ya kwanza ambapo familia moja katika kijiji cha Kehio Mwere katika kaunti ya Murang'a inaomboleza kwa uchungu mkubwa baada ya kumpoteza mwana wao Stephen Marubu mwenye umri wa miaka 30 ambaye inadaiwa alipigwa risasi na walinzi wa shamba la Delmonte. Kifo hiki kimetokea siku 3 tu baada ya tukio jingine la kusikitisha ambapo kijana mwingine Stephen Wachira mwenye umri wa miaka 31 alifariki dunia baada ya kugongwa na gari lililoendeshwa na walinzi hao. Mike Yalo na taarifa zaidi.
Mayowe na vilio vilitanda katika shamba hili la Delmonte, vilio hivi na fujo zikiashiria ghadhabu na uchungu wa kumpoteza Stephen Marubu mwenye umri wa miaka 30 na anayedaiwa kupigwa risasi na afisa wa polisi anayelinda katika shamba hili la mananasi. Waliokuwa naye wanadai walikuwa wakipita huku purukushani zikizuka baina ya walinzi na vijana wengine na kusababisha wao kujipata kwenye mkondo mbaya wa zogo hilo.
Sisi tukipita wakaanza kupiga hizo bullets. Sasa kufikia hapa chini ndio niliona rafiki yangu ameanguka, mimi nikapotea kwenda chini.
Sasa wakati nilikuja hapa ndio nilikuta huyo kijana wangu, nikamguza left hand, nikaona mahali amepigwa risasi kwa kifua hapa.
Ni katika hali hiyo ndipo afisa wa polisi alimpiga Stephen Marubu risasi ya kifua kwa ukaribu. Kilichofuatia ni ghadhabu isiyo na kifani, vijana hao wakiliteketeza gari hili waliokuwa nalo walinzi hao. Tukio hili linajiri siku 3 baada ya mwanamume mwingine mwenye umri wa miaka 31 kwa jina Stephen Wachira ambaye ni muuzaji wa mboga akigongwa na gari la walinzi wa shamba hilo na kuaga dunia.
Huyo ni wa pili kuuawa, huyo mwingine aliuawa juzi, na bado hadi hiyo nini kesi bado inaendelea.
Aidha, viongozi na wakazi wa kaunti ya Murang'a walifanya kikao leo na kamanda wa polisi wa eneo la Kati kujadili visa hivyo sawa na visa vya ubakaji wa wanawake vinavyohusishwa na walinzi wa shamba hilo.
Sasa serikali iliwacha kuchunga wa raia, inachunga matunda ya Delmonte.
And we want to declare Delmonte is a crime scene. Yes. It is a scene for murder. It is a scene for assault.
OCS must go. The deputy OCS must go. Ng'ang'a must go. Kemboi must go.
Kamanda wa polisi katika eneo la Kati Samuel Ndanyi amethibitisha kuwa kituo cha polisi cha Ngati kilichoko ndani ya shamba hilo la Delmonte kitakabidhiwa OCS mpya kesho.
In fact ni leo jioni, lakini kesho mtakuwa na OCS mgeni hapa kesho.
Mike Chelo, TV47.